Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na hii ni kutoka Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, zilipo ofisi za Ayo TV na millardayo.com. Leo pembeni yangu nipo na Engineer Yuda Kemicha. Yeye ni msemaji wa umoja ambao unajumuisha wakandarasi na wahandisi pamoja na wakadiriaji wa majengo kwa ujumla. Wana timu yao ambayo iko kwa pamoja na yeye ni msemaji wao. Hivi karibuni Kemicha ali trend, wanasema hivyo sasa, trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, na hii ni baada ya kufanya mkutano wake na waandishi wa habari, na akazungumza kitu ambacho kilionekana kugusa hisia za watu wengi na kutengeneza mijadala mbalimbali hapa nchini. Na alichokisema ni kwamba umoja huo kwa pamoja wamemchangia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan helikopta yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya shughuli za kampeni mwaka 2025, ikiwa ni sehemu ya kumuunga mkono kutokana na yale ambayo anayafanya. Nikaona leo itakuwa ni vizuri kama tutakaa hapa na Engineer Kemicha tuzungumze japo kwa urefu kidogo, ili aweze kudadavua yale ambayo pengine yalikuwa kidogo hayajaeleweka kuhusiana na jambo lao. Karibu sana.
Asante Bwana Bakari.
Karibu sana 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 Engineer.
Asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya.
Asante na nyinyi pia kama Ayo TV mnafanya kazi kubwa ya kuhabarisha umma wa Tanzania.
Tunashukuru sana. Kabla hatujaenda kwenye lile jambo lenyewe, ningetamani kidogo tuzungumze kwa ufupi kuhusiana na wewe, ujitambulishe na pengine kama kuna kampuni ambayo unaifanya kazi, lakini pia uzungumzie kidogo kuhusiana na huu umoja wenu ambao kwa pamoja mlifanya timu mkakubaliana mchukue maamuzi ambayo mliyachukua ya kununua hiyo helikopta.
Asante. Mimi naitwa Yuda Kemicha, mimi ni civil engineer lakini pia ni mkandarasi. Unajua unaweza kuwa engineer lakini sio mkandarasi.
Okay.
Yes, mimi ni mkandarasi na kampuni yangu inaitwa MDD Construction.
Hebu tuelezee kidogo kwa faida ya si ambao bado hatujafahamu hayo mambo. Unaposema unaweza kuwa engineer na sio mkandarasi, inamaanisha?
Mkandarasi kwa Kiingereza wanasema contractor.
Okay.
Yes, yani mtu ambaye anachukua kazi labda ya barabara au jengo au kujenga bwawa au kujenga minara ya simu. Yes, ziko field nyingi sana za ujenzi au mechanical, watu wanafunga lift hizi, ziko nyingi sana, au telecommunication. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ni engineer lakini akawa ni ana design.
Yeah.
Kazi yake yeye ku design, anapelekea watu wengine maengineer wengine ambao kazi yao wanafanya wao ni kwenda site kusimamia kazi. Kwa wale ambao wako kule site wanajenga kitu wako site, ndio mara nyingi wanakuwa ni contractor.
Okay.
Yes, kwa hiyo engineer wapo wengine ambao kazi yao ni kudesign kama architect. Architect ana design jengo, engineer anaweka structure kujua kwamba chuma zitakaa kiasi gani, huu mzigo utakuwa kiasi gani, vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Na tuzungumze pia kuhusiana na huu, sijajua kama ni uite umoja au ni kitu gani, wewe mwenyewe utatuambia vizuri zaidi.
Naam. Mimi nitazungumza kuelezea wazi kwa sababu kweli kama taarifa ilivyotoka imekuwa imeleta watu wanajiuliza hii ni taasisi gani? Sasa kwenye field ya ujenzi kuna vitu nivielezee. Kuna taasisi ya serikali inaitwa CRB. Hii ni bodi ya wakandarasi ambayo ni taasisi ya serikali inahusika kusimamia wakandarasi, kuangalia na kwa baadhi ya sheria, lakini na kusajili wakandarasi. Lakini pia kuna taasisi inaitwa ERB ambayo inahusika na kusajili engineers na kuwatambua na kuangalia, kuwawekea taratibu. Lakini pia kuna chama cha wakandarasi wajenzi inaitwa TUCASA. Hicho kinasimamia kinawakilisha wakandarasi na kuwaelezea mambo yao, lakini na kutoa suggestion kwa serikali. Sasa sisi ni kitu kinaitwa ni kama business club. Ni watu ambao hatuko kwenye chama cha CRB, yani tupo kule lakini sio kwa nafasi hii. Hapana, sisi ni wakandarasi tuliokubaliana wenyewe. Tukasema ni club, wote tunakutana Masaki pale. Ni business club, tunakutana wakandarasi na watu wengine ambao ni QS, kuna quantity surveyors member wetu. Sasa tukakubaliana tu kwa pamoja. Na hili wazo lilitokea sasa mimi nachezaga golf hapo Lugalo Golf Club. Yes, nilikuwa nimevaa kofia ya kijani ile ya CCM ina picha ya Samia. Nikakutana na Mchina mmoja. Tulikuwa tunacheza naye pale golf. Akaniambia, akawa anasema Samia hajui Kiswahili vizuri. Samia, Samia. Nikamwambia yeye namfahamu ni mkandarasi. Nikamwambia nyinyi wakandarasi wa nje mnafanya miradi mikubwa sana, mnachukua hela nyingi sana hapa nchini.
Akasema sasa mimi tufanyeje bwana? Sasa si kazi ni international. Basi tena yeye hilo wazo mimi sijaitoa, aitoa yeye. Nikamwambia sasa inabidi kabla hujamaliza kazi yenu hiyo mchangie nchi hii. Yeye ndo akasema sasa nataka tuchangie nini? Nikamwambia basi mchangie hata chopa. Basi ndio ikaanzia hapo. Kwa sababu tu ni unajua tumesema ile pesa imeonekana bilioni 10 pesa ni pesa nyingi. Ni kweli kwa sababu toka mimi nilizungumza siku ile nilipata zaidi ya missed call 100. Watu wanaonifahamu wanasema yani wewe mnatoa hizo pesa zote mnatoa wapi? Lakini tu niwaambie watu labda kwa kuweka wazi ni kwamba kwenye field ya ukandarasi ujenzi faida huwa wana calculate at least ni 10%, yani 10 mara nyingi hiyo thamani ya mradi. Kwa sababu kwa mfano mradi wa bilioni 500 BRT, tuzungumzie tu BRT ya kutoka Kivukoni mpaka Tegeta ni mradi unafika zaidi ya bilioni 500. Kwa hiyo ukichukua 10% kama mtu kapata 10%, maana ni bilioni 50. Bilioni 50. Sasa bilioni hiyo ni profit, maana ashafanya kazi, amekabidhi kazi kama amefanya vizuri. Miradi, kwa hiyo miradi ya kuanzia bilioni 100 ni mingi sana. Na pia kitu kingine niseme ni kwamba kwenye budget ya serikali 60% ni hiyo pesa inakwenda kwenye miundombinu, barabara, sijui reli, bandari, majengo ya serikali, hospitali, shule, sijui vituo vya afya, kwa 60% ya pesa hizo zote, hizo trilioni zote za serikali. Kwa hiyo hawa watu kwa pamoja, kwa hiari, bila kumlazimisha mtu, ukikaa ukiwaambia kwamba pesa hii inaenda hiki, mtu akitoa kidogo kidogo, tena ingeweza kununuliwa hata jeti zile Gulfstream ambazo zinauzwa hata bilioni 100. Unaona? Lakini sasa hiyo ni tuweke tu wazi kwamba na mnufaika mkubwa wa pesa hizi zote ambazo serikali inakusanya na kukopa, saa nyingine miradi mikubwa nyingi zinaenda kwenye wakandarasi. Kwa sasa mtu anaweza kuwa mkandarasi, sio kwamba wote wakandarasi wanapata kazi. Mwingine anaweza asipate kazi au mwingine bado anadai, lakini kuna wengine pia wanapata, ndio asilimia kubwa. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo tulikaa tukaona tufanye jambo. Sasa kuna watu wakaibuka wakasema, sasa kwa nini msichangie shule, msichangie madawati, msifanye?
Ni moja kati ya vitu nilikuwa naulizwa ni kwamba kwa nini mliamua kuchukua bilioni kwanza, hata before hapo mko ngapi sasa jumla ambao mmekubaliana kuchangishana hiyo fedha?
Kwa sababu kilichofanyika pale tulikuwa watu kama wazo linaanza kwa mtu mmoja. Baada ya hapo tunasambaa. Engineers Tanzania wako wengi sana, zaidi karibu 20,000. Wakandarasi pia ni wengi, karibu 10,000. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba bado tunaendelea kuambia na watu wamerespond very positive, more than 50% watu wamerespond positive, kwa sababu mimi nikawaambia hivi, unaweza ukachangia shule, unaweza ukachangia chochote, lakini watu wana mtu huwezi kumpangia mtu matumizi yake, kwa sababu mtu anatoa kwenye faida yake anayoipata. Nikasema tunapokea hayo, na kwa sababu hii ni mwanzo, tunaweza kufanya vitu vingine vya kijamii kama kwa sababu kuna vitu vinahitajika Tanzania bado, kwenye mashule, hospitali, kuna watu madawati na nini, ambavyo vitu serikali inaifanyia kazi. Sasa tukasema na sisi kwa sababu mimi tu nikwambie kitu kingine ambacho Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa alizungumza bungeni, akasema mwaka huu wa fedha unaoanzia hii Julai, wakandarasi wazawa wamepewa kilomita 120 za lami za kujenga wao. Kabla ya hapo kuanzia 2011, 12 mpaka 2023 kilomita 102 tu ndio zijengwa na wakandarasi wazawa. Imagine that. Kilomita zaidi ya 2000, lakini kilomita 102 zilijengwa na wakandarasi wazawa. Lakini kwa mwaka mmoja 2024 2025 wakandarasi wazawa tumepewa kilomita 120. Kwa hiyo hiyo ni big mileage, na hiyo ni ameamua mwenyewe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu ameamua kwa utashi wake kwamba tujenge uwezo wa wakandarasi wetu. Kwa hiyo tuwape uwezo na pia kwenye hizo kilomita 120 kasema kilomita 20 zio kwa ajili ya wanawake peke yake. Specific kwamba hizi lazima wanawake wakandarasi wanawake wazisimamie. Kwa hiyo hiyo ni mileage kubwa sana kwetu sisi wakandarasi.
Kwa hiyo uamuzi wa kumnunulia rais helikopta mnaofanya, sababu hasa inaovuta kufanya hivyo ni ipi?
Sababu kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais kaweka nguvu kubwa sana kwa wakandarasi wa Tanzania. Yaani ametuwezesha.
Kwa hiyo kwa mnafanya kama kumlipa fadhila ama zawadi.
Ametuwezesha kwa kiasi kubwa. Yes, ni zawadi. So, lakini sasa unajua unaweza ukampa swala la kitu kama vehicle, kama gari ama helicopter, ni mambo pia yanahusisha masuala ya safety. Yaani huwezi kumpa tu rais kitu kama kila kapanda tu. Lazima kuna procedure, au anaweza yeye mwenyewe kwa utashi wake anaweza akasema labda tukabidhi polisi au tukabidhi sehemu nyingine kwa ajili ya matumizi mengine ya serikali. Lakini sisi tukasema kwa sababu sisi kama wakandarasi na wahandisi hatujafanya chochote cha kuonekana kwamba tumeshukuru. Na miradi hii inayotekelezwa, kwa mfano mradi wa reli, wengi wanafanya wakandarasi wageni, lakini masupervisor wa kazi, engineers, wale wanaofanya kazi za technician ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunapata faida kubwa sana miradi ya reli, miradi ya madaraja. Kwa mfano sasa hivi kuna ujenzi wa daraja la mita 528 Pangani pamoja na kilomita karibu 50 za Pangani pale. Hayo ni mabilioni ya pesa, bilioni zaidi ya 400. Kwa hiyo wanaofanya pale kazi ukienda 90% wa Tanzania. Unakuta project engineer labda ndo ametoka huko, lakini engineers wengine wote, architects, quantity surveyor wengi ni wa Tanzania. Kwa hiyo tukasema, unajua wakandarasi na sio watu wa kusema, sio hivi watu wa kuja kuongea kwenye kamera kama hivi. Ni watu ambao wanafanya kazi chini chini huko. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu mimi nikasema acha mimi niseme tu. Sasa tunasema hivi ni kutoa shukrani. Yes, yani field ya unajua tunavyozungumzia maendeleo ya nchi au miundombinu, wanaotekeleza wanaoingia kwa site ni wakandarasi, ndio kwenye mapoli huko kupasua miamba ile. Sasa tukasema sisi tuseme shukrani yetu, kwa sababu kama miradi hii haitakuwa na pesa, kama Mheshimiwa Rais hata hangaika kutafuta pesa huko duniani kwingine kwa ajili ya kupump kwenye miradi, hakuna kazi. Wakandarasi, kampuni zitakuwa hazina kazi na maengineer wengi watakuwa jobless.
Kwa nini mlichagua kwamba helikopta hiyo kwa ajili ya kampeni tu, isingekuwa tu kwa ajili ya shughuli nyingine? Hapa watu kidogo wakatafsiri kwamba ni siasa imeingizwa, na nikatamani kujua kama wote ambao mmeshiriki ni wa Chama cha Mapinduzi CCM au ni vyama tofauti, na kwa nini hamjaamua kwamba sasa helikopta tunaweza tuka mpaka wa China.
Kwamba ni siasa. Hapana. Hapana. Nimekwambia mpaka kuna Wachina.
Na sasa kwa nini mmeamua wakati wa kampeni? Hamuhisi kwamba itakuja na kuonesha kama ni siasa na mnaunga mkono upande mmoja wa chama ambao mwenyekiti wake ni rais?
Sasa kwanza huwezi kumtaja rais bila siasa, kwa sababu siasa ndio maamuzi ya nchi. Na utashi ule alionao rais, Mheshimiwa Rais, kuweka miundombinu kwa sababu ya yeye kama mwanasiasa mkuu wa nchi hii. Sasa tumesema hivyo 25 30 kwa sababu sisi tunaona kwa namna alivyofanya, alivyotufanyia, tunaona tunamsupport. Tumeamua kumsupport kwa ili aone kwamba hao wakandarasi ni na wahandisi kwa kweli unajua usemo kubwa wa zawadi ndio kipimo cha upendo. Na yani mtu anapokupa zawadi, kama umeamua kutoa, mtu anatoa mpaka zawadi labda ya nyumba, ya kiwanja, ni kwa sababu ya ile affection alionayo kwa yule mtu. Kwa sisi tumeona tunanufaika. Miradi inatekelezwa. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam sasa hivi barabara zinafumuliwa kila sehemu kwa ajili ya mwendo kasi.
Sasa kuhusu hili la siasa kwamba inaonekana kama ni siasa, hii kwenu mmeipokeaje baada ya comments za watu? Maana mmeelekeza moja kwa moja kwenye wakati wa kampeni kwamba itumie kwenye kampeni. Watu wanaona ni siasa. Nini hii
Sisi tujaipokea vibaya kwa sababu hata siasa sio kitu kibaya.
inatokea sasa, hatujui masuala ya uchaguzi yana mambo mengi. Kwa mfano, ni mwindozi moja kwa moja mmetoa zawadi kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa chama na hamjasema kwamba mnampa kama rais pekee afanye shughuli nyingine, nimeenda moja kwa moja kwamba wakati wa kampeni zake. Ikatokea uchaguzi umekamilika, anashinda mtu mwingine kabisa kwa rais kutoka chama kingine. Amuone kwenu itakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu nyinyi mnaonekana moja kwa moja mlimuunga mkono mgombea wa CCM.
Sisi tumemuunga mkono, na mimi nikwambie tu watu,
Maana hii kumpa helikopta afanye shughuli za kampeni kama mnaonekana moja kwa moja mnamuunga mkono kwenye kampeni.
ni kweli mimi siwezi kupindisha maneno wala kumumunya maneno. Ni kweli tunamuunga mkono, na watu wengi na wengine waliochanga hawataki hata kujulikana, na wengine ni wa vyama vya upinzani. Kuna watu wengi tu wa Chadema, wa ACT, wa kandarasi, kwa sababu huko pia kuna kandarasi na engineers. Kwa wanapigia simu na waeleza kirafiki. Unaona, wanasema siasa, kila ambia sasa siasa hii miradi, hata kama wewe ni upinzani, kwani wewe mradi ukiwa unaomba kuna criteria kwamba wewe ukitaka kuomba huu mradi tenda hii au chama gani? Hapana, ni watu wote wenye itikadi zote. Lakini pia unasema kwamba kwamba asipokuwa yeye, labda nikuulize wewe Bwana Bakari, kwani wewe ukimchangia mtu harusi kuoa, ile ndoa ikivunjika unafanyaje? Unaenda kudai?
Hawezi kwenda kudai.
Lakini nachokisema tu kwa muktadha wa masuala ya siasa ni tofauti na harusi.
Yaani hata kama asipokuwa, hata kama asiposhinda yeye.
Akishinda mwingine mtafanyaje sasa baadaye?
No, hata kama asiposhinda yeye.
Mtaenda kumpa zawadi na huyo mwingine?
Hata kama asiposhinda yeye, kwa alichokifanya anastahili.
Okay.
Hata kiishia hapo hapo anastahili. Kwa hiyo
Ana kwa mwingine atauliza mkununga mkono, kwa nini unasemaje na mimi tunaenda vipi na nyewe pamoja?
sasa huyo mwingine tuone naye mambo yake. Tukiona mambo yake pia tutasupport.
Okay. Na hizi tayari mmeshaanza kukusanya fedha bilioni 10 zinaelekea kutimia, maana ni zaidi ya bilioni 10 helikopta umesema. Na tayari mmeshapata hiyo helikopta?
Hilo tulivyo baada ya kuzungumza siku ile, kuna maelekezo pia tulipata ushauri. Tulipata ushauri kwa sababu sisi tuli overlook, sasa tukapata ushauri. Ya, baada ya kupata ushauri tukaonekana kwamba sijui tukakusanya pesa kama ambavyo watu wanakusanya pesa kwa mitandao kuchangia kitu, alafu mwisho wa siku haijulikani kimetokea wapi. Na pia tunaponunua chombo kama kile ni lazima pia kuna masuala ya security kwamba hichi kitu kinaenda kumuhusisha kiongozi.
Masuala ya usalama.
Kwa hiyo lazima iwe pia kuna confidentiality, yani kuna usiri fulani. Naam. Kwa hiyo hivyo vitu vinaendelea, lakini vinaendelea kimya kimya.
Kwa maana ya kwamba
Hatuwezi kuweka kwenye Twitter au kwenye Instagram kwamba tumekusanya kiasi hiki kiasi hiki.
lakini helikopta maana yake bado mchakato wa kupata helikopta bado. Sio kwamba tayari umeshaipata.
Tayari. Tayari.
Mchakato tayari lakini hamjainunua bado. Mnaendelea kukusanya fedha.
Bado haijafika.
Haijafika. Lakini tayari fedha ishatu, ni kwamba mmeshanunua. Nataka kujua ishanunuliwa au bado.
Pesa ishaanza kukusanywa.
Imeanza kusanywa.
Yes.
Mmeshajua helikopta gani mnaitaka, mmeshaanza kusanya, ni bado tu kukamilisha mchakato alafu kwenda kuichukua.
Yes. Yes. Yes.
Na namna ya ukusanyaji fedha pia, maana moja kati ya hoja zilikuwa zinaibuliwa kule ni kwamba hii fedha chanzo chake hasa kitakuwaje, mtaikusanyaje, isije baadaye watu wakisema huenda isije ikawa aina nyingine ya utakatishaji fedha pia na rushwa.
Money laundry.
Kwamba sasa sije kama mnatakatisha fedha kupitia mpango wa kumnunulia rais helikopta na rushwa pia.
Sasa unatakatishaje? Kwa sababu unaposema kutakatisha pesa, yaani ni sawa na mtu aseme kwamba harusi yetu itakuwa milioni 200. Alafu akaibuka mtu akasema natakatisha pesa. Inawezekana hiyo Bwana Bakari?
Sasa muktadha wa harusi ni tofauti na huu. Nataka kufahamu tu ili kuwatoa wasiwasi, kuambia namna ambavyo mtaikusanya hiyo fedha, mchakato wake utakuwaje, nani anasimamia.
Kwa nini? Yaani tulichokifanya ni kwamba tumejimobilize na kuchagua mtu na kuchagua account kwa ajili ya kazi hiyo.
Sawa. Na mwenyewe Mheshimiwa Rais kupitia pengine kwa usaidizi wake, baada ya kabla au hata baada ya ile press ambayo mlifanya mkutano wa waandishi wa habari, mlimshirikisha na alionyesha dhamira kwamba yuko tayari kuipokea zawadi. Maana zawadi unaweza kumpa mtu akaipokea ama akaikataa kutokana na masuala mbalimbali.
Zawadi mara nyingi huwa ni surprise.
Sasa lakini sasa mmeshaisema, maana yake tuna surprise, maana naye anafuatilia vyombo vya habari. Hata kujua kwamba mmemshirikisha kwamba tuna mpango wa kuletea helikopta hii, na akaonesha nia kwamba yuko tayari kuipokea.
Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba tuna consult wahusika ili kuweza kuweka mchakato uwe mzuri na salama na kuondoa doubt.
Ndio.
Kwa sababu ukisema pesa kuanzia hata bilioni 1 ni hela nyingi.
Sana.
Yes, ni hela nyingi, na kuna watu unakuta mtu mwingine pesa labda ana matatizo, kwa hiyo akiona sasa kwa nini mnapeleka huko? Kwa hiyo lazima tuweke mchakato. Tumekubaliana, sema tumekaa tukakubaliana kwamba fulani tukusanye ili kwa ajili ya kazi hiyo.
Okay. Swali langu lilikuwa kwamba kujua kama rais ameridhia kupokea hiyo, kama mmewasiliana naye kujua kwamba ameridhia kwamba ataipokea hiyo zawadi na ataitumia kwenye kile ambacho nyinyi mnatamani atumie kwenye masuala ya kampeni.
Hilo la kusema kwamba ameridhia au hajaridhia, naomba likae tu liwe silent. Na swala la kutumia au atatumia pia na yenyewe likae silent. Kwa sababu hatuwezi unaweza wewe ukaletewa zawadi hata ya kuku wewe jogoo, ukampa jirani yako au ukamfuga au ukamchinja.
Yeah. Na kwenu haitakuwa shida kama ataamua kuipokea na kwenda kuitumia kwa shughuli nyingine.
Sisi tunachotaka, sisi lengo letu ni kuona kwamba sisi tunamsupport.
Maana nyinyi mlikuwa mnataka kwenye kampeni hasa.
Sisi wakandarasi na mainjinia tunamsupport, tunamkubali. Kwa sababu, na sio tunamkubali tu kwa sababu labda yeye ni kiongozi pale, kwa sababu ya matendo anayoyatenda kwenye swala la ukandarasi. Mimi nimekupa mfano ni Bwana Bakari na watu wote wanaosikiza. Kuanzia 2012 mpaka 23 kilomita za lami zilizojengwa na wakandarasi wazawa ni kilomita 102.
Sawa sawa.
Kwa mwaka mmoja, alisema Mheshimiwa Waziri Bashungwa, kuanzia Julai hii 2024 25, kwa mwaka mmoja Wakandarasi wazawa wamepewa kilomita 120. Kwa hiyo ni asilimia karibu elfu ngapi hiyo? Hiyo tu ni mileage kubwa sana. Yes. Na pia hii miradi ambayo inatekelezwa. Kwa mfano hii BRT. Hii BRT wanaofanya kazi pale, ukienda watu wamevaa reflector na nini? Ni sisi watu ambao tuko kwenye site huko. Tumeona juzi kazindua barabara ya kule Katavi, Sumbawanga, Matai, barabara kilomita 107. Imejengwa kipindi kifupi cha miaka mitatu baada ya kuwa kwa rais.
Sahihi.
Sasa barabara ya kilomita 100 tunazungumzia zaidi ya bilioni 100. Sababu barabara kilomita 1 ya lami inafika bilioni 1. Kwa hiyo kilomita 100 ni zaidi ya bilioni 100.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama yule profit yake ukichukua ni less labda asilimia hata 5 tu. Ni pesa nyingi.
Pesa nyingi sana.
Yeah.
Na of course swala la faida ulilisema, hii mnaitumia maana yake unasisitiza kwamba ni faida ya kile ambacho baada ya kazi mnaopata.
Sawa, sasa unapochangia, kuchangia kwenye hasara ni ngumu kidogo. Alafu pia nikwambie kitu kingine Bwana Bakari. Wakandarasi wa ndani walikuwa mwanzoni wigo wa kufanya kazi ilikuwa mkandarasi wa ndani haruhusiwi kufanya kazi zaidi ya bilioni 10. Yes,
Kabla huko siku za nyuma.
lakini sasa hivi mkandarasi wa ndani imeshaamuliwa kuanzia mwaka huu Julai. Mkandarasi wa ndani anafanya kazi mpaka bilioni 50.
Sasa naelewa.
Sijui umeelewa. Hiyo ni riski pia amechukua. Kwa sababu walikuwa wanafanya vile kwa kandarasi wa ndani kwa sababu ya uwezo, labda machine, technology na ile management skills. Kwa hiyo yeye amechukua riski. Amechukua riski. Sasa mtu kama akachukua riski kwa sababu yenu nyie, kawa favor. Yaani hakuna haja ya ku hiyo ni mambo ambayo hata sio ya kujiuliza maswali. Na sasa hivi kuna kilomita zaidi ya 2000 za lami zinajengwa. Vituo 1700 vya afya vinajengwa. Na wakandarasi sisi na mainjinia wako kule kwa site. Hizo zote ni pesa ambazo zinatafutwa na kiongozi mkuu wa nchi Tanzania na nje ya Tanzania. Naam. Kwenye upande wa umwagiliaji wakati anaingia, sababu ile miundombinu ya umwagiliaji ile ni inajengwa na wakandarasi na watu wengine mainjinia na vibarua wengine. Ilikuwa budget ilikuwa ni bilioni, ilikuwa kwenye bilioni 12. Umwagiliaji bilioni 12.8. Miaka mitatu budget imeenda mpaka bilioni 400, asilimia 700 kwa miaka mitatu. Hizo zote ni kazi za engineering. Lakini pia tumeona juzi minara ya simu hizi telecommunication towers ambayo ilikuwa kule kwenye kanda za
Kanda ya Ziwa kule. Naona aliyekuwa waziri wakati wa Nape alikuwa ana ziara juzi hapa kagua minara.
yes, kanda ya ziwa. Yes. Minara imewekwa ambayo ina save zaidi ya watu milioni 8, ni bilioni zaidi ya 10. Hiyo yote imejengwa. Kwa hiyo unaona hizo zote ni infrastructure za technology.
Okay.
No.
Na wewe binafsi uko chama gani?
Mimi ni CCM. Sijui kwa nini umeniuliza hilo swali.
Nimuuliza tu kwa sababu ulisema kuna watu wenye watu tofauti tofauti, wenye vyama tofauti tofauti.
Mimi ni kada wa CCM tena wa siku nyingi.
Lakini nimekusikia pia jinsi ambavyo unadadavua, yaani ukienda tukizungumza unaweka miradi unavyohitaji.
Pia
Inaonekana ni mtu ambaye una information na unafuatilia.
hizo information huwa na interest nazo toka siku nyingi sana. Mimi hata simu yangu kuonyesha hapo picha nyingi zimejaa ni za barabara, sijui madaraja na nini. Hiyo ni interest. Kama labda wewe simu yako mtu akifungua anaweza kuta kuna interest fulani unayo. Na pia nimekulia huko kwenye ma site.
Okay. Okay. Kwa hiyo wewe ndio kama msemaji.
Au mhandisi hatakiwi kuwa mwanachama?
Sijajua taratibu zenu nyie. Lakini uliniambia kuna watu tofauti tofauti kwenye vyama tofauti tofauti.
Hapana.
Mnaruhusiwa.
Chama ni mtu kuwa na itikadi ya chama hauruhusiwi au hauzuiliwi na mtu yote. Ni free. Hata wewe hapo unaweza kuwa
Haikatazwi. Sasa mfano unajua inategemea, mfano sisi kwenye media mtu anaweza akawa na chama ndani yake lakini huwezi ku display.
media kusema yes.
Kwa hiyo nitaka kujua kwa upande wenu kama mnaruhusiwa kama waandishi, kama unaweza kusema.
Na chanzo cha mimi hiyo idea imekuja baada ya kuwa nimevaa kofia ya chama pia.
Na ulisema pia mwanzoni kwamba ulikuwa umepiga, nilikuwa nataka nikuulize kwamba ungesema chama kingine ningekwambia ile haikukusumbua ile kupiga ile kofia ya chama.
Kofia ya chama.
Lakini unaniambia kwamba ni CCM.
Yeah.
Na idea baadaye baada ya kuvaa ile mchina akaona mkashuhudiana ndio yule alikuwa kwenye press siku ile kwenye mkutano, yule mchina pale nyuma.
Akaona ile sura yeye. Hapana, yule ni Muhindi yule.
Nyuma yako kulikuwa na mchina yule.
Yule kwa Muhindi hapana.
Yule alikuwa Muhindi yule. Hakukuwa na mchina huko pembeni pia.
Yule tena ni Muhindi? Hapana.
Alikuwa ni Muhindi peke yake.
China hataki kabisa mambo ya kamera kamera.
Hakutaka siku hiyo. Okay, sawa. Huwezi kuhisi kwamba mtu mwingine anaweza kahisi unaipiga nguvu, maana kama ulivyosema wengine wako lakini wako backbench, hawajataka hata kujitokeza. Wewe umekuwa na uthubutu wa kutokea. Huwezi kuhisi pengine watu wanaweza kahisi umeamua kuipush na kujitokeza kuipa nguvu kwa sababu ya maslahi ya chama.
cha Mapinduzi ambacho upo huko
Yaani maslahi ya chama au maslahi yangu mwenyewe?
chama huko, maslahi yako binafsi, maana wewe unatoa ukisema maslahi binafsi, maana ingekuwa ndo unapokea sawa, unaenda kutoa pesa yako, huwezi kuwa maslahi binafsi, lakini unaweza ukahisi unafanya kwa ajili ya maslahi ya chama, kwa sababu unaenda kumpa ni mwenyekiti wa chama na miradi inatekelezwa na inatekelezwa kwa ilani ya chama pengine, na wewe ndo kama uko msemaji na unaonekana kama ndo mastermind, unaendelea kupush hii kwa watu wengine. Watu hawezi kuhisi pengine unatumia mpaka watu wakandarasi wengine wa vyama vingine kupush kwa maslahi ya chama.
Sasa unapokuwa na idea, unajua idea inaanzia kwa mtu mmoja, alafu inasambaa. Kwa hiyo wewe ulianzisha idea ndio unatakiwa ueleweshe hao watu idea yako ina maana gani na ina interest gani, ili waweze kusupport. Sababu mimi ni unachosema ni kweli kwamba mimi siwezi kujivua kukwepa sana masuala ya chama, kwa sababu nimekuwa kwenye chama toka nikiwa kijana mdogo hivi. Yes. Kwa hiyo ni inawezekana kitu kama hicho, lakini sisi sio kwamba tunafanya vile kwa sababu yeye ni rais ni mwanachama wa CCM, hapana. Sisi tunampa yeye, tunatoa shukrani. Shukrani kwa sababu tunaona amefanya makubwa kwenye ukandarasi. Nimekupa data hapa, statistics.
Umesema ya.
Naam.
Kwa hiyo hata kama rais angekuwa chama kingine, wewe ungeendelea kupush hili jambo. Hata kama wewe ni kada wa CCM, rais angekuwa chama kingine, kusema kweli, kumwogopa Mungu, ungepush hili jambo au ungekuwa unakisaliti chama?
Hilo yani siwezi sijui ingekwaje. Sijui ingekwaje. Kwa sababu mimi niko ndani ya CCM miaka mingi sana.
Hawezi.
Sasa unavyoniambia
Ndio. Sasa mara unasema mnatoa kwa sababu ya rais, rais angekuwa chama kingine lakini kafanya yote ambayo unaona amefanywa na Dr. Samia, lakini wa chama kingine ungepush kumpelekea helikopta?
sijui ingetokeaje, kwa sababu ile idea ilikuja baada ya kuwa nimevaa kofia ya chama.
Sawa, kingine kuna watu pengine nilikuwa napitia pitia kwenye mitandao, wengine wanahisi pengine kuna mtu nyuma yako anakutumia kupush agenda. Unatumika kwa namna yote, na iwe ni chama, iwe ni taasisi nyingine yote, kwa maslahi tofauti tofauti, au ni wewe mwenyewe na wazo lako kama ulivyosema?
Hapana, mimi nafikiri nimeshakueleza sana. Nimekueleza sana.
Umeeleza sana, lakini kwa kutoa wasiwasi watu ambao wanaamini pengine kwenye comments utakuwa
Kuna watu pia wanasema labda niweke wazi, kuna watu walikuwa wanasema labda hii chopa imenunuliwa sasa natakiwa inapitia kwa kandarasi.
ndio hiyo kutumika, ambako wanasema kwamba unaposema unatumika unakuwa na mtazamo mbalimbali kwamba unaposema mtu anatumika, inawezekana helikopta chombo ipo tayari, ipo inajiandaa kwa ajili ya kampeni, basi tutumie wakandarasi, afu baadaye muone kuichukua, inaonekana sasa wakandarasi wametoa, lakini ilikuwepo.
Inapitia kwa kandarasi. Hapana.
Au mtu una pesa zipo tayari zimeandaliwa, unaambia nenda tutafuta, tumeshatumia watu mbalimbali, pengine sasa tuwatumia wakandarasi hawajaonekana onekana watu kwenye media, watu wengine wakiamini hiyo dhana, basi wakandarasi waende front, baadaye tulete chopa, wakandarasi wanachukua pointi zao tatu, lakini inaonekana hakuna mazonge.
Hapana, hilo hapana, kwa sababu baada ya ile press mimi nilipata simu nikaulizwa na hizo pesa umetoa wapi? Yes. Yes, kwa hiyo hii ni pia interview ni pamoja na kuelezea kwamba pesa imepata vipi. Kwa hiyo sio kwamba imetoka sijui wapi afu inatumika, hapana, ni sisi, ni mawazo yetu.
Kwa pesa ni michango yenu binafsi kutoka mfukoni mwenu na kwenye kampuni zenu.
Yes.
Maana hiyo hujakuisema vizuri kidogo kuhusu fedha mlizotoa. Labda unaweza ukaikazia pia pesa imetoka wapi?
Ni kwenye miradi. Yes, ni watu wanapata miradi, wanafanya, wanapata ile faida. Na sio kwamba useme watu ni matajiri, ni mabilionea. Hapana. Unajua unaweza mkachangishana hata wanafunzi tu mkapata pesa. Yaani ni kuamua, yaani kuchanga ni kuamua. Walivyosema kutoa ni moyo au kukosea, sio kwamba uwe tajiri sana. Ukitoa kidogo kidogo kila mtu mnaweza ni kuwa tu na idea ambayo mnaona hii ina make sense. Kwa hiyo mimi ni kuwashauri kama hii ina make sense, sawa.
Kwa hiyo mnachangishana kupitia kampuni au mkandarasi mmoja mmoja?
Kwa sababu
Ni kupitia kampuni zenu au mkandarasi mmoja mmoja ndo anachangia?
yaani kampuni sinakuwa ina mkurugenzi.
Na kuna watu wengine pale kwenye timu ndo wanazungumza, wala wakandarasi wengine. Mfano una kampuni yako na wakandarasi wengine wako nao pale. Kila mkandarasi anahusika au kampuni ikishatoa basi?
Hapana, sio kampuni.
Ni kila mkandarasi anayeguswa na hili jambo.
Ni mtu. Yes.
Na hamna kiwango maalum chochote ambacho iko nacho.
Hapana, hata mtu mmoja anaweza katoa tu mimi nimekupigia hesabu. Kwa mfano yule jamaa Mchina nilikuwa naongea naye, yeye ana mradi wa bilioni karibu 400. Umeona? Mimi nikawa nampigia hesabu namtania tu. Nikamwambia, hapa ndugu yangu bilioni 400 ukipiga hata 10% tu. 10% milioni 40. Umepata hasara 5% bilioni 20. Sasa bilioni 20 si hiyo bilioni 10, si mtu ananunua mtu mmoja.
Yeah, anamaliza kabisa.
Sema sasa kwenye taifa letu la Tanzania bado hatujazoea kuona mtu anamiliki helikopta, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo bado ni sio kitu sio kitu kilichozoeleka.
Kilichozoeleka kwamba mtu anaweza ukataja private jet mtu akaelewa, au helicopter.
Yes.
Na kwa hiyo ulichokisema mpaka sasa, idadi ya watu ambao wameonyesha nia thabiti exactly ni wangapi?
Wakandarasi zaidi ya wakandarasi, wahandisi na hawa wakadiriaji majengo 100 kwa ujumla wamekubaliana kwamba wako tayari, wameshaanza kuchangia na wengine wameahidi kwamba watatoa.
Ni zaidi ya 100. Yes. Zaidi yao. Yes.
Na tutarajie chuma kitaingia lini baada ya mataratibu yote kukamilika kwa jinsi unavyoona hesabu zako?
Kampeni zikikaribia.
Kabla kampeni zikaribia tutakiona.
Lakini tunafuata utaratibu. Tunafuata utaratibu ambao ni tunapata maelekezo ya chama na viongozi wa masuala ya kuangalia safety ya nani yenyewe, alafu tu sisi tuta kwa sababu hatuwezi kufanya jambo ambalo tupate support pia ya serikali. Kama imeamua bwana hii kitu acheni, tunaacha.
Wakisema acheni mtaacha.
Tunaacha.
Na mtakuja kutuambia hapa kwamba bwana tumeacha mpango ule, tumeusitisha.
Tumeacha.
Baada ya helikopta ya rais, kituo kinachofuata mnafikiria kumnunulia kiongozi gani tena?
Sasa tumeona sisi sio kwa habari ya kununulia viongozi. Kuna watu kwanza kwenye mitandao baada ya ile post, yani unakuta comment zilitiririka kama programmed machine. Na watu wengi wanazungumza, wanasema hawa jamaa wangu kwa machawa sijui nini nini, hao wahandisi gani hawa?
Na hiyo dhana ya kwamba mmekuwa machawa unaizungumziaje? Mpaka inaonekana kuna baadhi ya wahandisi na wakandarasi wengine huko hawajajitokeza kwa sababu mmegusa, mnamzungumzia, mnamchangia rais, mtu hawezi kutoka mkandarasi akapinga bwana sisi hatuko nao, lakini inaonekana huko nyuma nyuma wanasema hii hatuko nayo hii. Wanajitenga na nyie kabisa. Hii dhana unaionaje kwamba nyinyi mnaitwa machawa sasa?
Hiyo dhana ni potofu. Ni potofu kwa sababu unajua limekuwa tu neno la hii neno chawa ni neno la, yani wewe ukionekana hata wewe hapo ukizungumza jambo jema tu kwamba serikali imejenga barabara hii na hii, watu wanasema wewe chawa. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika na kuwavunja watu moyo ambao wanasupport kazi fulani. Yes. Na hii ilianzia nafikiri kwa wasanii sanii, nafikiri kwa mambo ya wasanii sanii hawa, unakuta msanii anatembea na wapambe na nini na nini, wale wachawa, basi kwa hiyo kaonekana wewe pia hata ukimsemea vizuri rais basi na wewe watu wanakuunganishia tu.
Chawa rais.
Hawaangalii wewe si ni mhandisi, si umesoma shule au kusoma, unaenda na hilo jina.
Wakandarasi wasomi mmekuwa machawa, mmeitwa machawa. Kwa hiyo sio machawa, mnakataa.
Hapa sio machawa.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hilo wazo la watu waliosema zuri la kufikiria kwenda kuboresha miundombinu shule mmelichukua hiyo.
Sasa tumeona kwa sababu tumeona kwa sababu pia tunasoma comment. Mimi nimesoma comment sana. Hata kwenye ile post yenu nilisoma comment. Nimeona pia kwa sababu kama hawa watu wamekubali kuchangia kitu hiki, tukikaa nao vizuri, wanaweza wakachangia pia hata shule, madawati, vituo vya afya, kuna watoto yatima wako humu, wanahitaji pia msaada wetu sisi wengine watu wazima na sehemu nyingine. Tumeona hii pia ni jambo jema ya tutalifanya.
Kwa mtalifanya katika siku za usoni. Sawa, nadhani tumezungumza vitu vingi na naamini wakuelewa.
Na niweke tu clear kwamba sisi sio CRB, sio ERB, wala sio TUCASA.
Wala hawajawapigia simu viongozi wa CRB TUCASA nini kuambia bwana vipi, mbona mnatuchafua?
Wamepiga.
Maana hii watu wanahusisha hii na hii jambo lenu sisi hatuhusiki.
Hapana. Hilo ni swala zito, kupigia simu ni pia ni kazi kidogo. Kwa sababu
Walipiga lakini
yes, walipiga.
na mliwaelezea pia.
Nimeelezea.
Walionekana kama walikwazika na hicho kitu kama mnawachafua. Mnachafua kandarasi wengine, mnachafua hizi.
Yaani kuchangia ni kuchafua.
Kwa maana ya pengine wanaona kama mnataka kuhusisha kama hivyo wengine comments za chawa, sio nini sasa mnataka kuchafua kandarasi wote waonekane machawa. Hizo comments wakati mwingine zinaweza kumfanya mtu ahisi anachafuka hata kama nia ni thabiti. Katika kile ambacho waliwaambia wakati wanawapigia ilikuwa nini? Concern yao hasa ilikuwa nini?
Ni kutaka tu maelezo mazuri. Kwa sababu kuzungumza pesa kama hizo alafu unahusisha taasisi ya serikali, unasema unatoa wapi pesa? Kwa
Tena hasa pale kwa sababu aliandika umoja wa
pia wale waandishi walioandika ile title pia na yenyewe ilikuwa ina ukakasi kidogo.
yeah. Kwa hiyo maana yake hatutaki kusema umoja wa wahandisi, ni tuseme ni baadhi ya wakandarasi na wahandisi, nitakuwa ni lugha nzuri kuitumia ili kutohusisha na zile CRB na TUCASA.
Yes. Yeah.
Swali pia ambalo miongoni mwa hoja zilizokuwepo ni kwamba watu wanaamini Chama cha Mapinduzi kina uwezo wa kununua helikopta na kimeshafanya hivyo siku za usoni za nyuma kwa ajili ya kutumia kwenye kampeni, na nyinyi mnasema mnachukua hiyo helikopta. Swali kubwa, hoja kubwa ikawa ni kwa ajili ya rais mwenyewe au mnanunua helikopta kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi au kwa ajili ya umma? Wengine wakisema unapokuwa unamhusisha rais ambaye ni unaposema ni rais ni kiongozi wa umma lakini pia ni kiongozi wa chama.
Au kiongozi wa umma.
Kwa hiyo ukichukua zawadi inaonekana sio tena moja kwa moja kwake direct, unatakiwa upitishe angalau hiyo ya chama au iseme basi ya umma. Nyie pia msimamo wenu uko vipi? Mnampa yeye binafsi au mnakipa chama au mnampa umma?
Sisi tunamchangia yeye lakini kupitia Chama Cha Mapinduzi.
Okay. Kwa hiyo ni helikopta ya chama pia hii.
Naam.
Itakuwa helikopta ya chama pia.
Yeye ni mwenyekiti wa chama.
Na sisi tunampa yeye kupitia chama, alafu chama ndio kitatoa, kwa sababu unajua hata ratiba za kampeni kwa asilimia kubwa zinapangwa na chama. Ilani ya chama inapangwa na wanachama, sio na kiongozi wa nchi. Yeye anakuwa ni mtekelezaji tu na kuongezea baadhi ya utashi wake, lakini ilani kuna timu inakaa ya chama inaiandika. Kwa hiyo hii sisi tunaitoa kwa Chama cha Mapinduzi. Na hata sisi tulivyo baada ya kufanya ile press, swali maelekezo tuliopewa mengine ni kwamba natakiwa tufanye namna ya kuhusisha watu wa juu wa chama na mamlaka.
Sasa unaposema mnakipa chama, maana yake chama ndio kinaamua. Ikiendapo chama hatujui, na sio kwamba ni kitu ambacho kitakuwa hivyo, hatujui masuala ya kiuchaguzi. Natolea mfano, endapo chama kitaamua kumsimamisha mgombea mwingine wa urais, sio tena Dr. Samia, endapo mfano, maana yake helikopta haitakuwa tena Dr. Samia, bali itakuwa ya huyo mgombea ambaye atasimama. Au bado ikitokea chama kinamsimamisha mgombea mwingine, mtasema hii ya Dr. Samia.
Sisi tukisha kabidhi kwenye mamlaka ya chama, hatuna mamlaka nayo tena. Hatuna mamlaka tena ya kwenda kuuliza, kwa hiyo mbona hajapanda, mbona ameruka nayo leo, au mbona hapana. Sisi tukishakabidhi tunaondoka.
Kwa hiyo inachangia.
Lakini tunakabidhi kwa kwamba tunampa zawadi Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo amezifanya za kihandisi.
Maana kama kuna kazi alizozifanya, maana hata kama akiwa mgombea ni mwingine, anatakiwa Mheshimiwa Rais ni binafsi aondoke nayo ile helikopta ya kwake, sio? Maana yake sasa mlimpa yeye, amkumpa mgombea wa chama au chama.
Sasa yeye tumpe, kwa sababu kazi anazozifanya nyingi ni za serikali kwa sasa hivi. Sasa tumpe helikopta aende akaipaki wapi? So, ni kazi ambazo anazifanya yeye kwa serikali.
Kwa hiyo hata ikitokea mfano pia akiendelea muda wake ukifika akaondoka madarakani,
Kwani ukimpa mtu zawadi unaenda kumuuliza kama ni saa, kwa nini hujavaa, au kwa nini umempa mdogo wako?
akiamua kuiacha kwenye chama akiondoka nayo ni sawa tu kwenu.
Ni sawa.
Sawa.
Alafu pia umeuliza swali kwamba chama kina uwezo wa kununua. Wewe ukimpa mtu zawadi, kwani unampa mtu zawadi ambaye hawezi kununua?
Anaweza kumpa hata kama ana uwezo, by the way.
Yes. Unaweza ukatoa hata zawadi ya kuku kwa jogoo. Unaona mtu amempa waziri jogoo kule Dodoma?
Unaona? Lakini pia mnafikiria pia na watu wagombea wa chama kingine pia kuwapa zawadi kwa makubwa tu wanayofanya pengine wao kwenye vyama vyao, na hata pia wanajua wanasema ukitaka usimsifu mtu anayekimbia, msifu na anayemkimbiza pia. Hao wanaomkimbiza huyo ambaye mna
Mimi hao tunawapa changamoto, challenge, kwamba kwa sababu tumempa zawadi Mheshimiwa Rais ya chopa, basi na wenyewe wafanye kazi, tukiziona tutawapa eleza labda hata ya jeti.
Tuache kama na kitu cha kumalizia.
Mimi cha kumalizia ni kwamba Watanzania tu waelewe kwamba sisi wahandisi na wakandarasi kwa asilimia kubwa, bila kujali itikadi zetu za vyama na ambao wasio na vyama, kuna wengine hawana vyama, tumekuwa ndio wanufaika wakubwa sana, kwa sababu bajeti ya serikali kubwa kwa asilimia kubwa inaenda kwenye miradi. Kwa hiyo hii miradi inayotekelezwa tunabidi tujitokeze tuseme asante. Asante. Naam, hilo ndio la kwangu.
Asante, nakushukuru sana kwa wakati wako, na naamini Watanzania baada ya kuitazama hii wataelewa kile ambacho mlikuwa mnapanga kukifanya.
Asante. Watapata nini kimetokea.
Akitokea Mtanzania mwingine sio mkandarasi anataka kuunga mkono, ashiriki nanyi kwenye kuchangia.
Sawa, tutamkaribisha kwa mikono yote. Na hao tunawakaribisha sana.
Sawa. Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Ala, kingine cha mwisho pengine nilikuwa nataka sijamaliza. Baada ya ile ya press na watu wa TRA hawajaanza kuwauliza kwa hoi, maana ulisema watu walikuwa wanauliza kuhusu mapato na nini, mmepata wapi hizo fedha? Mjapata tena simu za TRA kujua bana vipi?
Tumezipata. Lakini ni maelezo yako clear, kama yako clear kwamba sio mtu mmoja. Ni kama hivyo nimekuuliza hivi, yani kuchangishana ni scale, mnachangishana kiasi gani? Lakini kuna harusi hapa Dar es Salaam, watu wa harusi za milioni 300, 400 nyingi tu. Umeshaona TRA imeenda kuuliza harusi ya watu?
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante.